Baba, katika jina la Yesu Kristo ambaye ulipanga siku ya leo, siku ya furaha, kama migulu yetu inakanyaka katika hii mji ya Nakivale, unajua kwa nini, na kwa sababu ya lengo lako ulitimize. Ninaposimama mbele ya watakatifu, siwapite kitu chochote, lakini ulipenda kupitia mimi uongee na watu wako. Baba, nakaribisha Roho Mtakatifu utafsiri neno lako gizi lilivyo. Asante. Mimi nasimamisha masikio ya kuhangaika, mimi nasimamisha mawazo mabaya, mimi nasimamisha mawazo ambayo iko mu matelefone haina saa ya kusikiliza neno la Mungu, mimi naifungia njia. Acha neno lako lipate nafasi ndani mwetu, mjina la Yesu Kristo, amen. Basi tunashukuru Mungu kukuwa Nakivale. Njo mara yangu ya kwanza kukanyaga Nakivale. Tangia nilizaliwaka ninasikiaka Nakivale, mimi nasikiaka Nakivale, nilikuwa tu kwa address na Mungu alinipatia neema nikafika. Kwa majina niko mtoto wa sita mwetu, baba yangu angali, mama yangu angali. Tunakuwa batoto mnane na mimi niko mtoto wa sita, na Mungu ananipa neema ninakuwa mtumishi. Kwa hivyo niko na mke, mtoto wangu wa kwanza iko na miaka 3. Ndio mimi nakuwa na mtoto wa kwanza. Kamsika kali tulitaka kuya nako me ilishindikana juu kiko mu masomo. Kwa hivyo Mungu amenipa neema, mimi nafanya kazi ya huduma. Niliacha kazi ya Mungu na niko na miaka 7. Nilikuwa nauliza baba, kwa nini niko mtumishi na niko mtoto? Hasa wakati mimba ya sita iliingiaka, nikaambia Mungu mwenyiko mule ko pasteur. Hakuna ingine condition ule twatoke mule na ipitie mkazi. Ndio maana niko pasteur na niko mtoto. Na wakati nilikuwa na miaka 18, nilikuwa na miaka 16, bakanibeba bakanipeleka hapa Uganda. Nilifikaka hapa Uganda ku 1988. Niko parmi benye balifanyaka réveil mu Uganda, sababu mimi nilikuwa kanapiga gitari. Sasa ile gizi nilikuwa kanapiga gitari, kila mhubiri yoyote mwenye kwa Uganda alinionaka sura ile maosi borne na manakuyaka bonge banakuyaka tu, mimi na njo mimi napiga gitari. Nilikuwa kanaimba na mtu mmoja wanamuita Sara. Ule Sara tulikuwa kana nini ya yenyewe banaita Living Sound. Hamwezi vijua. Leo njo mnaingia Messi, tuliingia Museveni na iko na miaka 2 kukiti. Leo iko na miaka 40 kukiti. Niko mkubwa. Amen. Sasa mimi naeneza miaka 58 na niko représentant légal wa huduma. Nimefanya miaka 36 na niko kumadhabahu, na kwa neema ya Mungu ningali mzima. Amen. Basi sitasema mengi, nilitaka nijitambulishe juu niko mbele ya batumishi, juu saa moya bashaona kole haiko, bashaona sasa vinanja ina koti haiko, me nitakueleza kwa nini vyote vile haviko. Wakati tuko nafanya kazi, ninakuja hapa kuhakikisha huduma ya mtumishi. Niko mwalimu wa Biblia, niko docteur en théologie, hapana ya kunini ya karatasi donc nayo niko nayo hapa, niko na doctorat ya théologie. Yeye ni mwanafunzi wangu, yeye ni mwanafunzi wangu, nishafundisha mapastere na mapastere. Donc ni kazi yangu, niko mwalimu wa.